Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zanguni, wakati tukiendelea kukumbushana juu ya mambo kadhaa ili kuchunga ibada yetu tukufu ya funga, funga ya wajibu, funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala azitakabali funga zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuchunga mipaka ya funga zetu. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pia atuwezeshe kufunga kwa ilmu, kwa kujua kile tunachofanya. Tusifunge kwa kufuata mkumbo. Funga kwa kujua unachofanya ni ibada, na ibada hii ina hudud, ina mipaka yake, ina taratibu zake. Tumekumbushana mambo kadha wa kadha. Leo niwakumbushe juu ya sunan, juu ya siyam, sunan siyam, mambo ambayo ni sunna kwa mtu ambaye aliifunga. Katika ibada zote kuna mambo ambayo ni arkan, ni nguzo katika ibada hiyo. Kuna mambo ambayo ni fardh, ni lazima uyafanye, lakini kuna mengine ni sunan, ni sunna kuyatekeleza. Ukifanya hizo sunna unajipendekeza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na umekuwa umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu. Wako baadhi ya watu hudharau sunna, lakini makanatu sunna fil islami makanatun adhima, laha makanatun adhima. Nafasi ya sunna katika Uislamu, sunna zina nafasi kubwa sana. Sunna za Mtume zina heshima kubwa sana. Tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yale madogo ambayo tunayoita si ya lazima. Minha ta'jilu alfitri, kuharakisha kufungua, kwamba jua likichwa, jua limekuchwa, haraka unatakiwa ufungue kinywa chako, kwa maana ufungulie. Wako baadhi ya watu wanadhani labda ndiyo uchamungu na ndiyo takwa na ndiyo ujasiri, kwamba mtu ana khiari, anakataa mwenzake anampa tende au maji ili afungue au chochote kile, anamwambia la, la, tosha baba, tosha, mpaka akasali maghrib, aende nyumbani kwake akale kile ambacho alichotayarishiwa na mkewe. Anakataa ile sunna ya kufungua kinywa kabla ya swala, na ndiyo jambo ambalo linalopendeza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ta'jilul fitri inapendeza Waislamu wote kabla hawajasali maghrib wawe wameshafungua kinywa. Hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kujichelewesha kufungua kinywa, kufuturu, si kwamba ndiyo ucha Mungu. Hapana, tunaachana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna tufanye haraka kufuturu, hiyo ndiyo sunna. Baada al-ghurub, muadhini anaweza kuchelewa. Sisi hatukuambiwa tufungue kwa adhana, tunakufungua kwa kuchwa jua. Huu ni utaratibu tu tumejiwekea, adhana ikiwa ni sehemu ya kuthibitisha jua limekuchwa. Lakini kuna sehemu nyingine utakuwa wewe uko barabarani, uko wapi, utasikia adhana wakati wote, na mahala hakuna adhana. Kipimo chetu ni kuchwa kwa jua. Kwa hiyo jua lile likichwa, wewe fanya haraka ya kufuturu. Na kufuturu huko Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelekeza bitamri, ni sunna ufuturu kwa tende. Tende ina baraka, tende ina vitamini zote, protini zote ziko ndani ya tende. Ndani ya tende kila anachohitaji mfungaji kwa ajili ya mwili wake, tende inarejesha haraka mahitajio ya mwili wake haraka sana kwa kula tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni daktari wa madaktari, ni mwalimu ambaye aliyefundishwa na Jibril alayhi salatu wassalam.
Allamahu shadidul quwa. Masalihi yote ya mwanadamu, ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili, anapoelekeza jambo wewe ukalikamata lina maslahi na wewe. Watu wanakimbilia majuisi ya baridi, masoda, yani watu ndio wanakimbilia huko kufungulia. Hapana, fungua kama alivyokuelekeza Mtume, utaona maslahi yako ruhan wa jasadan. Futuru kwa tende, fa in lam tajid falma fa innahu tahur. Kama umekosa tende ambayo ni baraka, fungua kwa maji ambayo ni tahara. Maji, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, maji yanarejesha, na yayo maji nayo pia yasiyo ya baridi, kunywa maji ya kawaida. Al-atiba wamethibitisha huu mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usianze na kitu baridi, utadhuru mwili wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza katabibe, kama daktari, anatuelekeza namna ya kujenga afya zetu kwa mambo madogo madogo haya ambayo tunaita ni sunna. Taajilul fitri, harakisha kufungua wewe, lakini pia fungua kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sunna nyingine taakhir as-suhur, kuchelewesha daku. Daku ni chakula ambacho huliwa mwishoni kabla alfajiri, kitu ambacho anakula mfungaji ili kimtie nguvu kwa ajili ya funga yake. Na daku hili pia sunna kulichelewesha. Unakula daku saa 2, saa 3, licheleweshe upate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na daku ni muhimu sana. Tofauti iliyopo kati yetu sisi na ahlul kitabi, watu waliopewa kitabu huko nyuma ambao walikuwa wakifunga, tofauti yetu ilikuwa ni suhur, kula daku. Wao walikuwa hawali daku. Wenzetu watu wa dini nyingine katika kufunga kwao hawana kitu kinachoitwa daku. Sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa daku, kwa maana ni chakula anachokula mfungaji ili kimtie nguvu na somo ya kesho atakayofunga. Sasa iwe mpunga, piga ubwabwa wako, iwe nini, lakini kuna kitu kile cha baraka cha mwisho kicheleweshe. Unaweza kupiga mpunga wako saa 4, saa 5, saa 6, lakini kule kubaila alfajri 9:30, 10 upate maziwa kidogo au tende au mkate kidogo. Kile ndio kina baraka katika kukichelewesha. Taakhiru suhur, unachelewesha unapata baraka. Maana kuna wakati kuchelewesha mpunga saa 10, uje kupiga mpunga na nyama saa 10 usiku, mtihani kidogo. Sasa piga mpunga wako 5, 6, 7, lakini pata muda wa kuamka wewe. Unaamka saa 10, saa 9:30, unapata baraka ya tende zako, mkate wako, kitu kidogo. Kile ndiko ambacho kinaleta baraka katika daku ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Hizi ni baadhi sunan, ni baadhi ya sunna kwa mtu ambaye aliyefunga, na sunna hizi ziko nyingi, tutaendelea kuzitaja kadri ya tunavyoendelea na vipindi vyetu ambavyo ni vizuri tukashikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aztakabali funga zetu, atuwezeshe kuchunga mipaka ya funga zetu kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.